Za kigeni kwa wastani wa dola milioni 70 kwa mwaka.
Kwanza ukiangalia shirika letu hili lina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, hasa biashara ya nje, kodi na matumizi ya mafuta ya ndege. Ukiangalia Tanzania ni mteja mkubwa wa matumizi ya mafuta ya ndege. Kwa hiyo pale tunapotumia mafuta tunachangia uchumi, lakini shirika hili linalipa kodi kubwa sana zaidi ya dola katika shilingi ni shilingi bilioni 83.
Na ni katika
Maelezo. Kununuliwa kwa ndege hii mpya kunafanya idadi ya ndege mpya zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya ATCL kufikia 15, ndege nane zikiwa zimenunuliwa katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kwa kuwashirikisha washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga miradi mipya, upanuzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya sekta ya uchukuzi ikiwemo na ununuzi wa ndege hizi. Aidha, kununuliwa kwa ndege hizi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025.
Naam, ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza.
Tayari Daktari Hussein Ali Mwinyi amefika katika eneo husika hapo sasa kwa ajili ya uzinduzi Hafidh pamoja na Asha, na yuko na Mama Mariam Mwinyi hapo na tayari anakatiwa keki hiyo.
Yeah. Namuona pale Dr. Khalid ambaye ni waziri wa uchukuzi, lakini pia Mheshimiwa Mbarawa pia namuona pale, katibu namuona pale pia, na Mheshimiwa Rais sasa ndo anakata utepe kuonesha rasmi ama kuzindua rasmi ndege hii kwa ajili ya kwanza safari zake sasa ama shughuli zake hapa nchini Tanzania.
Profesa Makame Mbarawa.
Yeah.
Naam, tayari utepe umekatwa huo, ikiwa ni ishara kwamba tayari sasa ndege imepokelewa mali ya Tanzania, ndege ambayo inaenda kuleta makubwa katika usafiri wa anga. Si ndege ya kwanza, ziko ndege nyingine nyingi zimekuja, na hii inaenda kukamilisha idadi ya ndege 15 na tafiti kumekuwa kuna changamoto za usafirishaji, hususan usafirishaji wa mizigo. Daktari Hussein Ali Mwinyi ameitaka shirika la ndege Tanzania ATCL kujikita kuwekeza kwenye utafiti zile changamoto ambazo zimekuwa zikituvuta nyuma na kufanya usafiri wa ndege kukwama hapa na pale. Basi wasomi si wapo bwana, tafiti zifanyike na zile changamoto ambazo zipo basi zikapate kuondolewa na tukapate kufanya vizuri, na tunataka ile soko la kwamba shirika la ndege linatia hasara taifa, basi yasiwepo na yafutwe kabisa.
Yeah.
Ni kwa namna gani sasa Tanzania inajiandaa kwanza katika soko la ushindani pia kusafirisha bidhaa. Tanzania kuna mazao mengi yanalimwa ambayo hayapatikani kokote, si ndivyo? Na kupitia sasa kusafirisha abiria, lakini pia hayo mazao, basi mapinduzi makubwa yanaenda kufanyika katika sekta ya anga na ni ngazi hizo zikiwa zinawekwa.